Oya, Fikiri. Oya, Fikiri. Mbona mazingira haya vipi rafiki yangu? Eh? Tatizo ni nini Fikiri? Sawa, hii ni picha. Ndio nini sasa?
Ni mwanamke nilimpenda sana na tuliahidiana vitu vingi sana na nashangaa tu kanikataa bila sababu sana.
My God. Kumbe sababu ya mapenzi. Pole sana ndugu yangu. Da. Sasa sawa, lakini kulingana na mazingira mimi sijapenda ukae hapa. Mimi ningekushauri tuenze tu nyumbani.
Lakini mimi niliona haya ni maeneo sahihi sana kwa sababu ya kujifariji siku ya leo.
Ah, sawa. Unajua wewe ni mshikaji wangu. Sawa eh? Kitambo sana. Lakini binafsi sijapenda nikuone mazingira kama haya. Sawa? Usijali, wewe tuenze tu nyumbani.
Mume wangu, kipenzi changu, lazizi wangu, sijakuzoea hivyo mume wangu. Tambua mimi nakupenda sana. Mimi nahitaji furaha yako mume wangu. Rafiki yako yuko wapi?
Rafiki yangu yupo.
Sizungumzie rafiki yako mpumbavu. Nazungumzia rafiki wa moyo wangu, rafiki wa furaha yangu, mume wangu. Simzungumzie mpumbavu. Sina amani kwenye ndoa yangu. Sili, sinywi, silali. Sina furaha.
Sikiza kweni mke wangu. Hebu nifuate.
Naenda.
Vanessa mpenzi wangu, huko sehemu gani? Nionyeshe basi hata siku moja nikuone. Nateseka kwa ajili yako, sina amani, sina furaha, nahangaika. Nionee hata huruma basi, hata japo siku moja nipate kukuona. Nilikuwa naomba basi hata ujioneshe mbele ya macho yangu, haya mateso yatoke kwangu. Nimekuja katika mti kuja kuomba kama mababu zetu walivyokuwa wakipata shida zao naenda kuomba mambo yao katika miti, na mimi pia nimekuja kutimiza malengo ya mababu. Mababu Wakulungwa, naomba mnisaidie nimpate Vanessa wangu, na hata kama Ungekuwa ni Mungu, ningekuabudu ili niishi na wewe tu Vanessa wangu.
Fikiri,